Kuelekea mechi dhidi ya Al Ahly, uongozi wa Young Africans umeidedicate mechi hii kwa mchezaji Ibrahim Bacca. Hapa anazungumza na baba yake Mzee Abdullah Bacca. Sasa kuna mengi sana ya kufahamu hapa. Ibrahim Hamad Abdullah, hili Bacca hili ni jina tu limekuja hili, lakini Hamad Abdullah bila shaka
Ibrahim Abdalla Hamadi.
Ibrahim Abdullah Hamad.
Naam.
Naam, salamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Kwema?
Nashukuru alhamdulillah.
Karibu sana Yanga TV. Leo unazungumza na wana Yanga.
Nashukuru, asanteni sana. Nashukuru kwa mapokezi yenu.
Mapenzi yako na Yanga yalianza lini? Kipindi mwanao amejiunga na Yanga au yalikuwepo zamani sana tangu enzi ambazo ulikuwa ukicheza mpira?
Mimi naona hapana, tokea nimefumbua jicho nikaanza mapenzi basi nilipenda Yanga, timu za hapa nyumbani.
Ulipenda Yanga.
Ila kwa Ulaya mimi jogoo Liverpool.
Liverpool.
Naam.
Watu wengi sana Liverpool. Ulitamani siku moja wewe ucheze Yanga, ulitamani siku moja Bacca acheze Yanga na ndoto hizi zikatimia?
Mimi nilitamani mwanangu siku moja acheze Yanga, sio mimi.
Si wewe. Kwa nini?
Kwa sababu mimi kwanza nimechukuliwa na timu ya chuo cha mafunzo kutoka ya Pemba. Mimi nilikuwa mwanzo nacheza kama goalkeeper. Baadaye kuja zangu chuo cha mafunzo nilikaa daka kama miaka mitatu hivi. Wakati nishakuwa askari tulipata ajali la gari lilianguka. Kwa hiyo nikaumia mkono. Nilipoumia mkono nikaachana tena na goalkeeper. Nikarudi kucheza ndani kama forward na winga kulia winga kushoto. Yaani kama unavyomuona Ibra, hujui mguu wake sahihi time nyingine ni upi. Basi ndo nilivyokuwa mimi. Naam.
Hatimaye kijana akapata ajira Yanga, aitumikie Young Africans. Ulihisi ndoto imetimia. Lakini kuna wakati tukaona Bacca yuko chini, hakucheza kwa muda mrefu. Kama mzazi kipindi kile ulikuwa na hisia gani?
La mwanzo mimi nilikuwa namwambia subira ni kitu peke yake. Kila kitu kinahitaji subira. Ukishakuwa na subira, mimi nina imani kwamba wewe una kitu na hapo utacheza. Sina mashaka na wewe kucheza hapo.
Ulikuwa ukimpigia simu ukizungumza naye?
Naam, nilikuwa nampigia simu, yani mara kwa mara nilikuwa nampigia simu ili namtuliza. Baba nitacheza, nikamwambia wewe tulia. Na yeye mwenyewe alikuwa anaamini siku ile atakayopewa hatoacha kucheza.
Kweli imetokea hivyo.
Na ndio ilivyo mpaka sasa hivi.
Vipi mama yake? Mama yake huwa anazungumza nini kuhusu Bacca hasa anapomuona akicheza Young Africans? Wewe huwa una faraja kiasi gani unapomuona mwanao anaitumikia Yanga na timu ya taifa na katika mechi kubwa?
Kwanza mama yake ni Simba. Lakini kwa sasa inapocheza Yanga, hata icheze na timu gani, anataka Yanga ishinde. Na kwa sababu ndo anakopata maslahi ya kijana wake, shanifahamu. Kwa hiyo anaona hana shida ya kusema mimi niko pahala fulani, ila shida moja anayo yeye, kutazama mpira akicheza mtoto wake hawezi. Hawezi, anatukimbia kabisa ndani. Niko mimi na mtoto wangu wa kike na wa kiume mdogo. Hao nao ni Yanga lialia. Mwaka jana Yanga ilipofungwa na Simba goli 2-0, ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Mtoto wangu wa kike alishindwa kufutari, kanywa maji akaenda zake chumbani. Hiyo ndio shughuli yenyewe.
Sawa, mechi hii dhidi ya Al Ahly, Waarabu hawa wanatajwa kuwa ni timu kubwa, ni timu kongwe, ni timu bora Afrika. Uliposikia mechi hii inaitwa Bacca Day, siku ya mechi hii inaitwa Bacca Day, kama mzazi wa Bacca, ulipataje habari hii? Uliipokeaje habari hii na kipi ulikuwa ukikiwaza?
Kwanza nilisema hii nisikae nyumbani. Hii Mwenyezi Mungu akiniwezesha nataka niingie, niwepo kwa Mkapa, nione live, sitaki kuona makando kando. Kwa hiyo na ile mechi ilipopewa jina la Bacca Day, ndio nikasema tena kama sitokwenda mimi kwa Mkapa itakuwa shida.
Ulimpigia Bacca?
Nilimpigia nikamwambia, bwana Mungu akiniwezesha siku ya Jumamosi mimi tukijaliwa mwenyewe kafurahi, kanambia nashukuru. Kanambia hakuna shida, njoo.
Pengine umemwambia kitu chochote kuhusu mchezo huu, kuhusu ukubwa aliopewa hasa katika mchezo huu, ukiachana na wewe kuhudhuria uwanjani?
Nimemwambia nikamwambia kwanza umethaminiwa, kwa sababu wapo wengi wa Tanzania, lakini kwa mara ya mwanzo nafasi hii umepewa wewe. Kwa hiyo nataka uthamini hii nafasi uliopewa. Kwa hivyo kila mmoja sasa hivi anasema Bacca Day. Mimi napigiwa simu mpaka na mamangu mzazi, kwa sababu mamangu mzazi namshukuru Mungu bado tunaye na yuko vizuri, mnaongea vizuri.
Na amekuwa watani wa watoto pale nyumbani, wanampelekea picha zile, mwangalie mjukuu wako. Kuna siku hiyo gemu ya Simba ile ya 5 walikwenda kumuonyesha ile Simba anafanya ile hivi.
Anacheza, anachinja.
Basi akiona vile mama ananipigia simu, namuona Ibra anavyofanya, nikamwambia ni furaha ile, ukifurahi ndio mambo yanavyokuwa. Naam.
Unaipa nafasi gani Yanga katika mchezo huu katika BACCA Day?
Mimi ninaamini matokeo mazuri yapo, hilo ndo ninaloliamini. Tunaweza na inawezekana, na inawezekana kabisa kabisa. Mimi nawaambia kwanza kwa Mkapa tu, tukafunike pale, tukapajaze. Tukijaza Waarabu akiingia pale kama wanavyotufanyia, watasema hapa leo shughuli ipo. Shughuli ipo. Tusiwe wanyonge kwa Waarabu. Tunaweza. Tumeenda kumpiga USM Alger kwao kule. Kwa Mkapa hapa hatoki, hatoki.
Al Ahly atoke. Nikutakie kila la heri.
Asante sana.
Baba yake huyu, baba yake Ibrahim Bacca akizungumza nawe mwananchi, uje uwanjani kwa sababu kuna burudani nzuri, lakini anataka tuhakikishe tunafanya vizuri kama ambavyo tumemfunga USM Alger katika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Tunaweza pia kufanya vizuri kesho katika mchezo wetu dhidi ya Al Ahly. Mimi naitwa Alwatan Abdulaziz, nyuma ya kamera na William Ezron. Endelea kuwa nasi Yanga TV mpaka wakati mwingine, kwa heri.